Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Wapenzi waumini, kama mlivyotajiwa, mada inazungumzia furaha ya ndoa na sababu zake. Ni kweli ndoa kama ina haja ya kitu cha kwanza ni furaha, kwa sababu Allah tabarak wa taala, kwa kuwa ndoa ni furaha, akaipa jambo kubwa sana. Sidhani wengi katika sisi tumefikiria hili. Allahu tabarak wa taala kwa kuilinda furaha hii ametuelezea kwamba ndoa, wanapooana mume na mke, utukufu wake ni kwamba ni aya min ayatillah, ni katika miongoni mwa aya za Allah, dalili za uwepo wa Allah. Kama vile mbingu ni aya, kama vile ardhi ni aya, kuumba kwa ardhi, kuumba kwa mbingu, kuumba kwa majabali, kuumba kwa nyota na mwezi na jua. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni katika dalili ya ihsani na kuonyesha uwezo wake Allah tabarak wa taala, kama vile alivyowaumbia mbingu saba bila ya nguzo, vile vile ni katika utukufu wa Allah kujalia mume na mke wakawa watakuwa pamoja. Wa min ayatihi an khalaqa lakum, ni kule kuwaumbieni, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwaja, waume mkaumbiwa wake, litaskunu ilaiha, ili mwende mkapate utulivu. Hapa tumeambiwa litaskunu ilaiha, ili waume wakapate utulivu kwa wale wanawake. Ndio ikabidi wanawake wenye busara wafikirie kuweka kongamano hili la asali ya ndoa, kwa sababu wenye kuitengeneza asali hii ni kina mama. Allah asema litaskunu ilaiha, ili nyinyi waume muupate utulivu kwa hao wanawake. Leo duniani katika matatizo tulionayo ni mawili. Kwanza, wenye kuoa wamekosa kujua kwamba jambo la ndoa ni jambo kubwa kama vile kuumba na mbingu na ardhi. Na watu wanapoitelekeza ndoa na wakaivuruga ni kama watu wanaoibomoa mbingu. Wewe unaposisitiza niache, nipe talaka yangu, kwanza nani wanawake liwaambia talaka zenu? Kama ni yenu mngeomba. Kuna mtu omba chake? Kuna mtu omba chake? Mbona nyi uomba talaka tena ukasema ni yangu? Kama ni yako ungeomba, hamna talaka nyi. Kungekuwa kuna talaka kwenu kungebaki ndoa. Litaskunu ilaiha, Allah tabaraka wa taala akawajalia nyinyi wanawake ndio wenye kuileta furaha hii. Kama kuna mwanamke atafuta role yake to play, yani Dauru yake ya kucheza katika dunia, afanye nini majukumu yake? Jukumu lako kubwa ni kuilinda ndoa yako iwe na furaha, kwa sababu mwanamke ndiye source, ndiye msingi wa furaha. Ile furaha inaanzia kwako, ndio itakuja kwa mume, ndio itapatikana kwa watoto. Mwanamke akikosa kuleta utulivu katika nyumba, basi ajua ashapoteza kila kitu. Mume lile litakuwa halina mwelekeo, watoto watakuwa balaa belua, kwa sababu wewe ulikosa kujua kazi yako. Mwanamke akijitambua ndiye huleta amani katika ulimwengu. Amani ya mwanadamu ulimwenguni imetengenezwa na wanawake waliojitambua, bali risala nzima ya mbinguni, wahi, utume umeweza kuhifadhiwa na mtoto wa kike. Wallahi ni wakushukuru wanawake kuipata dini hii ya Kiislamu iliyowapa heshima hii. Tunajua kuna Nabii Allah anaitwa Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa ni katika mitume waliopata matatizo makubwa, kwa sababu alitafuta kuuawa kabla hajazaliwa. Hapa duniani ukisikia mtu wanted, ametangazwa kuwa wanted, ni dola ni nani wanamtafuta mtu huyu kwa zawadi, mtu yule huwa amefanya jarima, amefanya makosa fulani na ameingia mitini, ikatangazwa huyu kivyovyote umlete hai au amekufa, kuna zawadi fulani. Musa maskini atangaziwa kifo, hajazaliwa. Hajazaliwa Musa. Firauna inambidi watoto karibu 1000 wauawe kwa ajili ya kutafutwa Musa, na Musa bado uko tumboni kwa mamake. Nani alopata mtihani mkubwa kama Musa? Ndio Nabii Allahi, Nabiyuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata maudhi sana kwa watu wake, akikumbuka akisema, rahimallahu akhi Musa udhiya akthara min hadha fasabar. Allah amrehemu ndugu yangu Musa, alipewa maudhi kuliko haya mimi, lakini akaweza kusubiri. Mtume akimkumbuka Musa namna alivyopata tabu, hajazaliwa apangiwa kifo. Mama siku alipopata mtoto, alipojifungua, maumivu yamekuwa ni makubwa kuliko maumivu ya kujifungua. Manake ajua wale askari wa Firaun do to do wanaingia kutafuta mtoto wa kiume aliozaliwa wamchinje. Na uchungu wa mama kwa mtoto wake, anza kubabaika, nitamficha vipi mtoto yule ametoka tumboni, mama hawezi kumshughulikia, ona sasa hivi atakuja kuchinjwa mbele ya macho yangu. Allah amwambia, anirdhihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam, mnyonyeshe, mnyonyeshe mwanayo. Kama utakuwa muoga wa muogopea atakuja kuuawa, kamtupe baharini. Subhanallah, angalia Allah anavyotuonyesha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Nyumbani naogopa atakufa, baharini. Lakini Allah amwambia, kama unaona usalama wake hapo ni mchache nyumbani, nenda ukamtupe baharini. Kuna usalama baharini? Ndiyo, kwa sababu bahari ni ya Allah. Mtoto wa kike makinika, wewe una Allah. Babaiko lilioko ulimwenguni, watoto wa kike wamekosa kujitambua. Ukiingia katika mitandao hii, ukiona vile vituko wa watoto wetu wa kike wanavyojitumbukiza kwenye maTikTok, wanavyojiaibisha, wanavyojiazirisha, ni kwamba hawajui kwamba tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Una tatizo gani wewe? Allah amwambia mamake Musa, mnyonyeshe, ukiogopa mtupe baharini. Na alitupa baharini mtoto mchanga, hajanyonya, baridi, Maji mawimbi yale, na akawa salama. Huyo Firauna ambaye ana jeshi la kumtafuta Musa, bahari hiyo hiyo na nguvu zake na majeshi yake, alikufa maji hapo. Sasa mwenye nguvu alikufa kwenye bahari hiyo, Musa mtoto mchanga dhaifu akapona kwenye bahari hiyo. Chukua imani hii kwamba wewe una Allah. Maisha yako yafungamanishe na Mola wako. Kila hatua utakayochukua kuifanya, muulize Allah, umeridhika na mimi kwa hatua hii? Ukiona iko kinyume na Allah, basi usitumie fikra zako, huna nguvu wewe. Usitumie uzuri wako, hizi sura sio zako wewe. Lao ingekuwa sura ni zetu hatungebadilika, lakini jiangalie ulipokuwa na miaka 5, ujiangalie ulipokuwa na miaka 15, uangalie unapokuwa na miaka 25, ufike 45, kila siku wabadilika, na mwisho uzuri wote utapotea. Ni kwamba huna uzuri wewe. Uzuri ni wa nani? Wacha kujianika bure. Mtoto wa kike wanasema ni kama kibiriti, mwahitaji ile kiribiti au kibiriti, wasema alkibrit, uke ule mshale haufanyi kazi tena, na wewe utavuma tu, kisha utafanya nini? Tazima. Jitambue, jielewe. Nachokusudia, hamu ya kumnusuru Musa aliyoibeba wa kwanza ni mama, ni mwanamke ndiye alomnusuru mtume wa Allah. Lakini huyu mtoto aliokotwa tena karibu na nyumba ya Firaun. Faraon alipoletewa kuona mtoto mchanga ametoka baharini na salama yualia, akasema huyu ndiye adui yangu huyu. Kwanza angalia alivyo na roho ngumu, bahari yote akufa huyu, huyu ndiye adui, chinja. Lakini nani aliyemsaidia Musa asichinjwe mbele ya mikono ya Firaun? Mwanamke. Wallahi thamani yenu ni kubwa wanawake mkijitambua. Mkewe akamwambia la taktuluhu, msimuue. Kwanza akasema qurratu ainun li, qurratu ainun li walak, la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidahu walada. Mme wangu. Na hii ndiyo pawa ya mwanamke. Mwanamke pawa yake anaweza kuconvince mwanamume, anaweza kumzingua mwanamume akambadilisha mawazo yake, lakini mpeleke kwenye mawazo ya wema, usimpeleke kwenye mawazo ya shari. Firaun asema achinjwe huyu, huyu ndiye hasa huyo adui tunamtafuta. Haiwezekani mtoto mchanga kama huyu akasurvive baharini. Amwambia qurratu ainun li, kitoto kizuri hiki, furaha ya macho yetu mume wangu. Sisi kule wakicheza kina mama na watoto wao, umbeba mtoto mchanga kidamani, kizuri, Msimuue huyu, atakuja kutufaa huyu, hatuna mtoto sisi Firaun, au tumtamfanya tutamwadopti tumfanye mtoto wetu. Firaun akapewa maneno mazuri, litaskunu. Wanawake ndio mlobeba utulivu. Hizi mbio unazoziona mumeo hana time na wewe, akaa mpaka vijiweni wasinzia yualala, kwa sababu wewe umezima switch ya utulivu nyumbani. Lakini tukiuleta utulivu tulioumbiwa, basi hizi nyumba zitamakinika. Mume yule likasahau Farao na uadui, akasema basi sawa, what next? Sasa tufanyeje sasa? Mtu wa pili alomnusuru Musa ni nani? Mwanamke. Mama kule roho mkononi. Habari ikaja kwamba mtoto ana binti yake, akamwambia hebu fanya udasisi, utafute, jaribu kuchunguza amefikia mikononi kwa nani. Akija mbea mamangu, kwa bahati mbaya Musa wetu ameokotwa na Firauna. La ilaha illallah.
Sasa mwanangu asema niachie mimi. Binti sasa, dadake Musa sasa naye aplay role yake. Musa kila akinyonyeshwa, wameletwa watu wote kumnyonyesha, kwa sababu mume ataka kumridhisha mkewe. Amepewa maneno mpaka ameingia kwa boksi, hana njia. Sasa kila anayeletwa kumnyonyesha Musa hanyonyi. Allah sema waharramna alaihim maradhi, tulimkataza kunyonya. Haiwezekani mtoto ana njaa kuanzia azaliwe hajala kitu, baridi ya baharini, na kila anayekuja kumnyonyesha Musa hataki. Keitaqarra ainuha. Lakini sababu Mungu alibadilisha mpango wa dunia, sunnatul kauni, mpango wa ulimwengu wa Mungu kwamba mwenye njaa hula, isipokuwa Musa alikataa kula ili Mungu atakumridhisha mama. Mungu amridhisha nani? Mwanamke. Wewe ni mjeuri kwa Mungu wako. Kwa nini uwe jeuri kwa Mola wako? Abadilisha umbile la mwanadamu, akataa kula pamoja na njaa ili irudi furaha ya mama, kwa sababu Mungu alimwambia inna radduhu ilayki wajailuhu minal, tutamrejesha kwako. Mbinu ndiyo hii sasa. Ukhti yake Musa yuko pale kama mfanyikazi, akawaambia jamani, siwapi habari, kuna mama mmoja, hal adullukum ala ahli baitin, kuna nyumba moja mashallah, kuna mama mmoja mtoto yoyote kwake ananyonya. Firauni anamwambia ulikuwa wapi tabu zote hizi sitohangaika, haraka mlete. Angalia mipango ya Allah. Ataka kumuua sasa, amekuwa ataka kuua watu, kwa nini huyu haponi? Tafuta haraka mlete. Akaenda akamwita mamake. Firauni anamwambia huyu mtoto wa kifalme mlee vizuri, by any cost, utakacho. Angalia mpango wa Allah tabaraka wa taala. Hofu yetu ya nini na dunia, na sisi tuna Allah. Wallahi, ukiwa pamoja na Allah, Allah yuko pamoja na wewe. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Matatizo yote tumejisahau sisi, tumeumbwa na vipi sisi tujisahau na tumepata dini ya kutulekeza maisha yetu ni Allah. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Katika lolote unalijua kwamba mimi nina Allah. Ukitaka maisha yawe mazuri kwa hali yoyote, wewe tekeleza jambo moja tu, unachokifanya fanya kwa ajili ya Allah. Unachotaka duniani tafuta radhi za Allah. Mwambie Allah, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ilahi, ewe Mola wangu, anta maksudi, wewe ndio kusudio langu, mlengwa ni wewe peke yako katika maisha yangu. Inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillahi rabbil. Lekeza maisha yako kwa Allah tabaraka wa taala. Waridhaka matlubi, na sina ninachotaka kwa ajili ya kukulekea wewe, lengo nataka radhi zako Allah. Madha faqada man wajada Allah, aliyempata Allah amekosa nini duniani? Wa madha wajada man faqada Allah, na amepata nini aliyemkosa Allah? Hajapata kitu. Nachokusudia, mamake alisimama katika kumwokoa Musa, sababu ya kuwa hai asichinjwe baada ya kuwa Allah kadari yake, lakini sababu ilikuwa ni mama, sababu ilikuwa ni mke wa Firauna, ni mwanamke vile vile, sababu ni dadake. Ni kwamba sisi wanawake, nyinyi wanawake, katika ulimwengu huu tukiwa twataka haya maisha yabadilike, nyinyi ni mukae vizuri, mujielewe. Mkisha kujielewa, subhanallah, Allah mbinguni. Mwanamke amekuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam chumbani, rumu ya Aisha ndogo, lakini Aisha asema anavyomnongonezea Mtume yule mwanamke Khawla, mimi maneno mengine sisikii kwa namna anavyozungumza siri za nyumbani kwa siri, lakini Allah fauqa saba samawat Asikia sauti ya mwanamke asema, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Mbingu saba asikia siri ambayo Aisha imemshinda kusikia, kwa sababu ni kesi ya mwanamke. Allah anavyokupenda wewe, kwa nini uwe mbali na Mola wako? Tupo pamoja? Kwa hivyo mume anastahiki ajue ndoa kwamba ni aya, kama vile mbingu, kama vile jua, kama vile mwezi, ajue vile vile na ndoa ni kitu kikubwa, ni aya min ayatillah. Mke ajue hivyo hivyo. Pili, ajue mwanamke kwamba yeye ndiye amebeba pasenti kubwa ya kuifanya ndoa iwe na furaha, kwa sababu Allah sema litaskunu, wenye kutupa utulivu ni wanawake, wakiyumba wao basi gari hili limekosa mwelekeo. Nawapa pongezi kina mama kuichagua mada hii kwamba ni mada yenu. Kweli nyinyi ndio mwenye kuitafuta saada, kwa sababu nyinyi ndio msingi wa saada na furaha ya nyumba. La tatu katika utangulizi wetu, jambo la furaha. Furaha ziko aina mbili. Kuna furaha ya nje na kuna furaha ya ndani. Furaha ya nje haidumu, na furaha ya nje ya kubadilikia. Leo yaweza kuwa mzuri kwako, kesho ikawa mbaya. Lakini furaha nzuri ni ile furaha ya kudumu, nayo ni furaha itakayokuwa na misingi ya kimungu. Walladhina amanu bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Furaha ni ya moyo, furaha ni ya moyo. Kwa hivyo fanya vitu ambavyo moyo wako utapata utulivu. Usifanye vitu alafu wewe mwenyewe ukizifikiria za kushtua. Mzinifu gani huwa na amani baada ya kuzini? Na afanye ni starehe, aenda kutafuta furaha, lakini akimaliza ana wasiwasi, au sio? Sasa hii si furaha. Furaha ni ile itakaobakisha kila ukikumbuka wewe waona yaongezeka furaha, kila ukikaa waona ndio mwanzo wa maisha yako, kila ukikaa unaona ndio mwanzo wa bright future yako, mustakbali wako zahiri ndio umeanza. Hii ndiyo furaha, na furaha hii haipatikani ila kwa kila unalolifanya liwe lina mahusiano na nani? Na Mola wako Allah tabaraka wa taala. Dada zangu na mama zangu na banati zangu, binti zangu hapa mliopo, kuleta furaha, miongoni mwa sababu za kuleta furaha ni kila mmoja mwanandoa ajue hakuna laisa fiha azawaju mithali, hakuna ndoa ambayo itakuwa ni 100% haina kasoro. Toa kule kuamini hivyo kwamba hakuna ndoa ambayo itakuwa haina kasoro. Ukiamini hivyo wewe una furaha. Lakini ukiwa una imani kwamba wewe lazima ndoa yako iwe 100%, utaishi mpaka utakufa na utajikuta bado hujafaidi, hujaenjoy ndoa yako, kwa sababu unatafuta kitu ambacho huna, huwezi kukipata. Ni mfano mtoto yualia sana mpaka baba akiingia, mbona huyo mtoto anyamaza? Sema mama yangu asema ataka ule mwezi kule juu. Utaweza kumletea mwezi? Na ndoa haiwezi kupata furaha mia mia, kukosa matatizo hata kama ni kidogo. Hata ndoa za manabii tumeelezewa hapa. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja amwambia mkewe Aisha radhiallahu anha, amwambia mke wangu, na Mtume alikuwa akimwita kwa majina mazuri mkewe, ikiwa ni moja katika sababu tutakazozisema za ndoa ni kuitana kwa majina mazuri. Se babake nani huyu?
Mwita babake, Sasa wewe mwita babake, mtoto mwita babangu. Sasa hapa limekuwa baba baba tu ili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwita mkewe, amwambia maneno haya, amwambia mimi nakujua ukikasirika, najua ukifurahika. Wewe ukifurahi mimi huwa najua leo na furaha, na ukiwa kidogo tu kuna mimi hujua leo huyu hako vizuri huyu. Aisha amwambia utajuaje kwamba leo nina furaha au leo nilikuwa siko vizuri, siko kwenye mudi? Amwambia wewe ukifurahi, ukizungumza huwa ukisema wa Rabbi Muhammad, ukipenda sana kulitaja jina langu wa Rabbi Muhammad. Akiapa pia sema na hapa kwa Mola wa nani? Muhammad. Ehe, kama nina hasira amwambia hulikimbia jina langu, lakini huendi mbali, hataji jina la Ekta. Wa Rabbi Ibrahim, hutaja jina la babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajua Rasulullah kuna siku kutakuwa yaumun asal wa yaumun basal. Leo itakuwa tamu, kesho itakuwa ni kawaida. Sasa mtu anayetaka furaha lazima aamini hivyo, kwa sababu pepo ni ya watu wawili. Pepo ni ya mtu mwenye kushukuru na mtu mwenye kufanya nani? Kusubiri. Sasa haya mawili yote yapatikane, watu ende peponi kwa wingi. Tukiliacha moja, mwingine atakosa. Tuko pamoja? Hili ni jambo kubwa katika mambo yenye kutengeneza furaha ya ndoa, ni kule wewe kuamini kwamba kama mimi kuna matatizo mawili, nina imani kuna mwingine ana matatizo matatu. Kama wewe waliona hili kwako ni tatizo, kuna mwingine ana tatizo. Kuna watu ana tatizo la njaa kwake, kuna tatizo la ngumi, kuna tatizo Haibaki hii njaa tu maskini, lakini ana njaa na makonde juu. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza litakutengenezea maisha yako wewe kuamini ulivyosema alhamdulillah. Ndio mimi huwa kuna kisa kimoja nadhani kwenye mitandao kimetrend sana. Yule baba aliyekuwa na binti wawili wakaja kuposwa. Waume kila mmoja na kazi tofauti na mwingine. Mmoja ni mkulima na mwingine kazi yake hapo zamani ilikuwa wanatengeneza vyombo vya kutumia nyumbani kutokana na udongo. Wanafinyanga udongo ule unatengenezwa, si ndio? Ukienda kwenye makavazi utapata vitu kama hivi, si ndio? Sasa baada ya mwaka baba akatoka kwenda kutembelea watoto wake kujua hali zao. Akaingia nyumba ya mmoja ule mkubwa, akakapokelewa na mapokezi mazuri sana, furaha. Lakini baba akamwambia, jameni, hapa sio kwangu, nimekuja kuwatembelea mgeni bwana, hafai kukaa sana kwa watu, nipeni ruhusa nirudi nyumbani. Shingo upande wakamkubalia. Haya baba, tupe wasia. Baba akauliza wale watoto, nipeni wasia wenu. Binti yangu nieleze, kuna nini, mnahitaji nini kwangu zaidi? Akamwambia baba, dua. Nishapata. Dua gani? Akamwambia mume wangu ni mkulima, amenunua ardhi, amekodisha, amekopesha pesa, amenunua mbegu, amelipa wafanyikazi, wamepanda. Saa hii tunachosubiri ni mvua tu, shamba kubwa. Tuombee Allah alete mvua ili sisi ikinyesha mvua tumeneemeka, lakini kama mvua haikunyesha mume wangu amefilisika na madeni makubwa. Kwa hivyo tuombee mvua babangu. Akamwambia bila shaka nitafanya hivyo. Akaitembelea nyumba nyingine. Siku ya kuondoka, baba, na kuomba dua yako. Ehe, wasemaje? Mume wangu amenunua udongo ule maalum, amekopesha pesa kuleta mafundi, wametengeneza vyombo viko uani kule zimewekwa.
Zasubiri jua. Tuombee Allah asilete mvua kabisa. Akileta mvua tumefilisika baba. Ungemwombea nani leo? Baba, swala likao kubwa sana hili. Sasa nimwombee nani hapa mimi? Akamwambia inshallah, inshallah. Sema hili nitakwenda kushauriana na mama yao. Aliporudi akaribishwa na mazawadi yake, atoa zawadi. Mama amwambia sina haja ya zawadi, nitakujua watoto wangu wako vipi. Akamwambia watoto wako wa kuomba dua, lakini dua ni mbili tofauti. Ziko vipi? Akamweleza. Sasa mme wangu tufanyeje tuombe? Akamwambia omba, nachokwambia dua yako iwe ni alhamdulillah. Ikinyesha sema ni mwanawe mmoja atanufaika, isiponyesha sema ni mwanawe mmoja atafanya nini? Maisha yetu ya ndoa jamani, neno kubwa litumike, tuseme nini? Asante. La pili katika lenye kuleta saada, asabru watahammul. Kama tumejua ndoa haikosi matatizo, na wajua wewe mwenyewe umeumba kimtihani mtihani, au sio? Allah tabarak wa taala sema khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali, tumemuumba mwanadamu kwa mchanganyiko. Kitu cha kuchanganyika kinakuchanganya, si ndio? Umbile lako wewe ni mchanganyiko, ni mtihani. Ukisikia mtu usema leo nimechanganyikiwa, huyo kwamba amefaulu sana. Hapana, mtihani. Umbile lako ni mtihani. Lakini pia Allah lengo la kukuleta hapa duniani, liyabluwakum ayyukum, hapa duniani umeletwa kwa mtihani. Lakini hata ile maisha yako ya kila leo Allah amejalia ni mtihani. Allah asema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunawatia kwenye mtihani, tunawaingiza kwenye mitihani ya shari na kwa hivyo maisha mtihani, sababu lengo la maisha mtihani, umbile lako pia, hata imani yako pia imeletwa kimtihani. Alif lam mim ahasiba nnasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la, mnadhani tu mtasema mna imani bila kuingizwa kwenye mtihani. Kwa hivyo jua mtihani ndiyo chombo chako cha kukusafirisha kwenye dunia hii. Lazima iwe mashini ya kuendesha chombo hiki asabru. Tuko pamoja? Kiasi utakavyokuwa utasubiri, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Kama ni dhulma ukafanya subra, Allah atakuondoshea dhulma hiyo. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye. Lakini utakapokuwa wewe umeingia kwenye mtihani na ukaukataa mtihani huu ukapambana nao kipumbavu, yote mtihani utaendelea duniani, na vile vile umeshakosa yule wa kukuhami katika matatizo yako. Tuko pamoja? Lazima wanandoa wajue kwamba silaha kubwa ya kuiendesha ndoa hii iwe na furaha ni pale tutakapokuwa na subra katika maisha yetu. Wasema kuna mwanamume mmoja alikuwa akiswali katika salaf wema waliotangulia, akimaliza kuswali watoka mbio. Sasa wale wenzake wakereka, huyu mbona aleti adhkar? Sisi tuna mafunzo baada ya swala, ulete adhkar, ufanye hivi ufanye hivi. Huyu akimaliza atoka mbio. Wakamuuliza, we vipi bwana, hivi wewe kiasi ulivyo katika dini hii hujui mpango wa swala unakwenda vipi? Ukitoa salamu mbio. Yule bwana akawa hataki. Wakamwambia, wewe unafanya munkar, sasa unakataa haki. Ikabidi siku moja awaeleze siri, asema hii shuka nilovaa ndiyo yenye kumsitiri mke wangu aweze kuswali, hatuna nguo kamili za kuswalia. Sasa nakimbia ili mke wangu naye awahi kwa wakati, ili hii nguo na mke wangu iweze kufanya nini?
Hebu fikiria. Aliporudi nyumbani, mkewe akamwambia, mbona leo umechelewa? Akamwambia, bwana, wamenilazimisha wale kuona mimi natoka haraka, lazima nikae na nieleze sababu. Alafu akamwambia, nimewaeleza. Akamwambia, sitara aliyotustiri Allah, wewe anda kuifungua kwa wanadamu, wewe hufai tena kuwa mume wangu. Yaani uenda kueleza matatizo yetu kwa wanadamu. Sisi alhamdulillah, hiyo nguo moja yatusaidia kufanya ibada kamili tu. Wataka nini kueleza shauri zao? Hili litanifanya mimi na wewe hatuwezi tena kuishi pamoja. Wewe unamwambia harusi ya anti yangu nilikwambia hukushughulikia, sikupata nguo gauni, sijui ya nani yangu, sijui ya nani, hii ya tatu ya mwisho. Huwezi, au si kweli? Ataka sare, sijui ataka nini, Huyu akataa, mwambia mume, hunifai tena wewe, kwa sababu wewe huna subra. Kwa nini utoe siri? Kwa hivyo kusubiri ni chombo kikubwa kinaoleta furaha katika maisha ya ndoa. Ikikosekana kusubiri, hamna maisha ya furaha katika ndoa. Lengine katika jambo ambalo ni sababu ya furaha ya ndoa, alhilmu, ni upole. Ma kana rifqu fi shay'in illa zana wama nuzia min shay'in illa shana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema popote pakitumika upole mambo yanakuwa mazuri, na lolote likiondoshwa upole linavurugika. Wallahi hizi ndoa huharibika kwa jazba tu. Ukaulizwa ile sababu, ukieleza kila mtu aweza kushangaa, hivi ndio mumefikia kuachana kwa ajili, lakini kulikosekana kutumika nini? Upole. Tumia upole katika maisha. Ukikosa upole, wewe utakosa furaha. Wasema samani, huu ndio mfumo wangu wa kufundisha. Kuna bwana mmoja alikuwa tajiri, anaishi na mkewe, nyumba yao nzuri, anaishi juu. Jirani kuna maskini sana ndio wako karibu na wao, wana kibanda chao, hata taa hawana ya kuwasha. Siku za full moon ile, Lailatul Badri, siku za mwezi unapokuwa umekamilika, hawa jirani ndio hupata siku na wao wakakaa nje pale wana enjoy ile mwezi, ule mwangaza wa mwezi maskini. Sasa wakikaa pale siku zile za mwezi huwa wakicheka mpaka huyu bwana wakereka huku nyumbani. Hawa na nini hawa? Mwambie ya kuhusu nini? Hili giza haliji tena, wakarudi ndani hawa. Hawaonekani siku za giza. Yule mwanamke amwambia mumeo, umezidi bwana, kelele, mtu atakulala. Yule mume akamwambia, si ni furaha mke wangu, wafurahia mwezi, wewe na atakufurahi, wewe una mataa hapa. Yule mume akampangia siku watoke waende outing, akampeleka kwenye bustani ya kifalme. Masha Allah, nyasi, kuna mabirika ya maji, mwezi unapiga unaiona miili kule juu kuna mwezi na chini unauona mwingine. Watembea mdogo mdogo na ice zao sijui na nini, hewa pole pole. Alafu ule mume akamwita, mke wangu, akamwambia naam. Akanyamaza kidogo, alafu akamwita mke wangu, akamwangalia kwanza, naam. Akanyamaza tena, akamwambia mke wangu. Kuna nini sasa? Samahani, kwenye kile kisa katika wale maskini kule, siku moja yule mume sababu ya kumpeleka outing huyu, alimsikia yule bwana akimwita mke wangu, yule akaitikia naam mume wangu, mke wangu, labbaik mume wangu, mke wangu. Akamwambia labbaik mume wangu, akamwambia wewe ni mzuri kuliko ule mwezi. Tena mengine yataendelea. Huyu akasema hivi hawa furaha yote nikuambia na wewe mzuri kama mwezi?
Huyu nitampeleka outing nikamwambie huko kwenye bustani. Basi hatima yake ni hiyo. Mke wangu ya kwanza, ya pili, mke wangu, kwani ni kipofu? Nasikia. Akamwambia twende zetu mwe. Achana na wale, furaha yao wale waambiana wewe ni mzuri kama, lakini wewe huna upole, nimekosa kukwambia wewe, nilikuwa nataka kukwambia hapa kwenye bustani, lakini huambiliki mke wangu, turudi na maziki yetu. Alikosa kuambiwa maneno mazuri kwa sababu ya nini? Hana upole. Upole ni sababu kubwa yenye kuleta furaha katika maisha ya ndoa. Kosa lile lile waweza ukalisema kwa lugha na ukarekebisha. Shekhe ametuambia tusieke, si ndio? Kama kuna tatizo mwambie, lakini sio kumwambia tu. Hapana, unamwambia billati hiya ahsan. Qur'ani yatufundisha tukizungumza tuzungumze kwa maneno yaliyo mazuri, lugha mzuri. Hapa tu katika hadhira hii leo nitasema mashaallah, nusu yenu hapa ni wanawake wazuri sana. Mtafanyaje? Mtafurahi, kila mmoja atafikiria katika ile 50% mimi. Lakini nikisema subhanallah, audhu billah, nusu yenu wakorofi, mtanisikia tena? Na ni ile ile nusu yenu wazuri, ina maana nusu wakorofi, au sio? Lakini nilipotanguliza nusu ni wazuri, nyote mwajiona mmewambia maneno pamoja kwamba kama nusu wazuri nusu ni wabaya, lakini niliposema mmejiona nimewatukana nyote, na nyote mtakasirika, na maneno ni hayo kwa hayo. Tumeelewana? Katika mambo ambayo yanasaidia kuleta furaha katika nyumba ni pale tutakapokuwa katika maisha yetu sisi kwenye ndoa zetu tuna uwezo wa kuheshimiana, al-ihtiram. Heshima ni sehemu kubwa inafanya watu waweze, na heshima inatakikana pande zote mbili. Na mara nyingi katika nyumba zetu heshima ipo, lakini heshima yenyewe ni nusu nusu. Watu wengi wafikiri heshima labda ni mume akija mkono, wengine hupiga magoti kabisa, si ndio? Mwingine ataka kusema, lakini hii ni sehemu. Heshima inaotengeneza sana furaha ni kuheshimu maoni ya mwingine, heshimu baadhi ya tabia za mwingine. Usilazimishe kwamba kama ulivyo wewe lazima na yule. Hapana, nyote kila mmoja amelelewa kwao, au si kweli? Kila mmoja ametoka na malezi yake, mmekuja kukutana tu bikalimatillah, lakini kila mmoja alilelewa na malezi. Sasa haiwezekani kwamba yule mume wako awe kama wewe. Hapana, hapana. Lazima wewe utakuwa kuna mambo kwa yule mume hanayo, na yeye atakuwa na mambo kwako wewe huna. Kwa hivyo njia mzuri, madamu yatakuwa si mambo mabaya ya kufikisha kwenye hatari, basi nitambue kwamba hii ni katika tabia. Kuna waume wengine hawazungumzi nyumbani au hakuna. Sasa huyu ampambana na mwanamke kaa chiriku, itakuwaje sasa? Utampeleka shule ya kufundishwa kusema? Bwana, hao wazazi wako sijui wamzaliwa wapi hao? Itakuwa kuna ndoa tena hapo? Hamna. Hali na kuikubalia ile hali ya tabia za mwingine kwa njia ya kukubali kwamba kila mmoja ameumbwa kivyake. Vidole vyetu haviko sawa, wacha kumtaka wewe na mumeo. Vidole vyako Allah asema bala qadirina ala an nusawiya. Hivi vidole vyako haviko sawa, vipi wewe na mwingine mtakuwa sawa mia mia? Haiwezekani. Kwa hivyo lazima pale kila mmoja kuheshimu mwenzake. Na nawakumbusha dada zangu na mama zangu kwamba, na hasa nazungumza na binti zangu hapa, ndio wanaotaka hizi darsa hizi zaidi.
Hii heshima, mtu anapokuwa anataka jambo, basi usitumie nguvu ya kulitaka, lakini ukitaka jambo lako fanya la mwenzako. Njia moja katika wewe kupata haki zako kwa mumeo, wewe tekeleza haki za mumeo vizuri, kwa sababu kiasi wewe utakavyonipa ndio mimi nita, lakini wewe tu wataka. Ndio hata hawa wafanyikazi saa nyingine mkazini huona wamedhulumiwa, wakaingia mabarabarani, haki zetu, mwisho upigwa marungu, si ndio? Hawapati. Lakini wewe ukitaka kweli, kama una fikra kwamba hapa nataka jambo fulani zuri ya wewe kumfanyia yale anayoyataka. Kuna mwalimu mmoja wa chuo kikuu alikuwa akizungumza hii heshima kwamba ni pande mbili kupeana. Akaja na mahitaji zile baluni, Kiswahili twazitaja vipulizo. Ameandika majina ya watoto wote, ya vijana wote pale darasani, kila yale maputo au vipulizo vile ambao watoto wanachezea. Sasa ameandika majina ya wanafunzi wote akayaweka kwenye box, akasema haya, kila mmoja achukue lake pale, yale yana majina ya kila mtu, kila mmoja achukue puto lake pale. Basi yalipasuka yote, manake kila mmoja. Siku ya pili akaleta tena vile vile, ameandika majina, akasema ukipata la mwenzako mpatie, chukua lolote umpatie mwenzako. Sasa wewe ukichukua la Halima ukimpa na Fatima achukua lake akupatia, yote yalitoka nini? Salama. Hii ndio ihtiramu katika nyumba. Lazima watu wawe na makubaliano kwamba kwa kumkubalia yale na yeye akukubalie, lakini kwamba upande mmoja tu ndio lazima uwe hapo, patakuwa hakuna furaha ya kuendelea. Katika mambo ambayo yanasababisha, yanaleta furaha ni tanawu. Ndoa, wanandoa lazima wawe wanabadilisha mifumo ya maisha yao ya ndoa. Amalu rutini, ile amal routine work wakati wote inachokesha. Kuwa na mfumo mmoja tu katika maisha, hii itakuja kuchokesha. Ndio pale mapema muona kila mmoja amemchoka, kwa sababu lugha yako ni ile ile tu, haibadiliki. Lakini umetoka kwenye darsa hii, ukirudi badilisha. Kama ulikuwa una lugha hash kidogo, badilika. Ulikuwa umeona kitu kizuri kinachofanywa na mwenzako, na wewe kilete nyumba. Kiasi nyumba itakavyokuwa na mabadiliko katika maisha, ndiyo ndoa hii itakuwa na furaha. Ajabu, huu ni utangulizi na naambiwa dakika zimeisha. Kwa hivyo ni dharura kubadilisha katika maisha yako, yasiwe na mfumo mmoja. Kuanzia mlipooana, mna miaka, wewe una miaka 20, yeye ana 25, mpaka mna miaka 50, mfumo ni ule ule mnaoishi nao pale. Itakuwa ndoa ile haina nini? Haina furaha. Lazima kuwe kutakuwa kuna kila leo. Mfano, utakuta mtu ana kioski, kijiduka kidogo barabarani, ni sabuni sijui na mafuta, vitu vitano, lakini leo utaona hizi sabuni zimewekwa upande huu, baada ya miezi mitatu zimekaa upande huu, mafuta yalikuja huku hiki. Ukiingia wewe waona, sema duka onekana mambo sio mabaya bwana, mtaji umeongezeka, kumbe ni mabadiliko tu. Tuko pamoja? Hii ni katika moja ambalo linaleta furaha katika, lakini pia katika mambo ambayo yanasaidia furaha ni kuwa na wivu wa kiasi. Wivu unaharibu nyumba nyingi sana, au si kweli? Hakuna ndoa itakasimama na mtu mwenye wivu sana, awe ni mume awe na mke, lazima kuwe kuna mizani, kipimo cha wivu, sio ule wa kupindukia. Yani akisoma tu mwenyewe. Mfano sisi tuna mitihani leo walimu. Leo mara nyingi watu wameondoka kusoma kwenye vitabu mpaka uende maktaba, lakini simu hii kuna Library unazotaka unaweza kuingia, kitabu unachokitaka, topic unayoitaka unaweza kuitengeneza hapo. Sasa nikifungua tu mke wangu kule asema, hukutosheka uko nje, sasa uko nao hapo sasa. Na hapa kwangu pia mkuja nao hapo. Kutakalika. Itavunjika hii ndoa. Manake mimi ni msomaji, na maana nitatumia wakati wangu wa kusoma. Wewe ona nikisoma nasoma message za mwanamke. Ndoa hakuna. Hakuna wivu ambao utakuwa umepita mipaka. Ndio lazima mwanamke awe na wivu, mwanamume awe na wivu, lakini kuwe na balance katika wivu, siwe ni wivu wenye kupita mipaka. Lengine katika mambo ambayo, na hili inamaanisha lazima watu wawe na thika, kila mmoja kumtrust mwenzake, kumwamini mwenzake. Madamu ni wanandoa, ndoa hii mulikubaliana, basi kuwe na uaminifu, kila mmoja kumwamini. Sio huyo akiingia uani tu mwingine ashachokora simu, angalia message zote, Utakufa. Nilikuwa nasubiri hiyo kicheko mimi. Sasa tumaliza darasa. Ni kweli Lazima wanandoa wawe wakiaminiana. Tumeelewana? Wanandoa lazima kupatikane uaminifu, pakikosekana hilo vile vile ni hatari. Katika mambo yenye kuleta furaha, usiingize mawazo ya watu au fikra za watu au maisha ya wengine katika ndoa yako. Ndoa yenye furaha ni ushirikiano wa watu wawili katika kila jambo, ni fikra zenu. Hata watu wako, jamaa zako, wasiingilie katika mambo yako ya ndoa, kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya undugu nje. Wenyewe wako vizuri, lakini kwa mafunzo yaliyoko nje husababisha ule uzuri mwisho ukafanya nini? Ukapotea. Haya ni maisha yako, yabebe kama yako, usikubali mtu mwingine kuingilia maisha yenu. Lakini pia ni katika jambo ambalo linasaidia kwenye furaha ya ndoa, kule mtakapokuwa kila mmoja ajitahidi, kila mmoja ajitahidi katika kujiangalia, kujiasesi mwenyewe, mimi nina upungufu gani katika ndoa yangu? Mke anajiangalia kwamba mimi nina upungufu gani katika ndoa yangu ili niitimize ndoa yangu ibaki vizuri. Vile vile mwenzako, kwa sababu kiasi mtakavyokuwa mwajishughulikia ndivyo mtaweza kujua matatizo yenu yako wapi. Kama unaishi tu hivi hutaki kujua wewe uko vipi, ni yale tunapoambiwa na shekhe, mume ameingia, wewe hujishughulikii, umempokea na huku wampokea yeye, na huku upande mwingine umebeba samaki na wamuhagi naye sasa. Lakini pia kama nilivyoishiriwa dakika 5 na ninaona bado 2, katika mambo ambayo yanasaidia kutengeneza ndoa zetu ni ukweli. Ukweli ni chombo kikubwa, si ndoa tu, maisha yote ya mwanadamu yakipata ukweli, basi maisha hayo yanakuwa yako salama. Hata ukiona ule ukweli una shari, lakini madamu ni ukweli, ile shari itajitenga, kutakuja kheri. Nakumbuka kisa cha kijana mmoja alikuwa amefukuzwa, ataka kuuawa, vita vya zamani vya kikabila. Amepita kwenye shamba, kumbe kwenye shamba lile wale ni watu wenye uadui na kabila lao. We mtoto fulani wamemkaribisha maji katika wale wamemfukuza mbio na mapanga. Huyu kijana katika kukimbia akaja akamkuta mzee msituni, kazi yake yuwakusanya vunja kuni, akikusanya watoto wake wanakuja na punda wanabeba wakipeleka mjini wakiuza. Kuna matuta makubwa ya punda. Akamwambia mzee, nisaidie. Una nini? Kuna watu wataka kuniua mzee, nifiche. Mzee akamwambia ingia kwenye lile tuta pale. Akaingia akamficha vizuri. Kuondoka mzee, angalia sasa hao watu wamekuja na mapanga yao. Wamwambia Awauliza kuna nini? Hatutaki kuulizwa. Yuko wapi yule kijana? Umemwona? Nimemwona. Uko wapi? Ninamficha pale. Yule kijana hana tahara. Watu wafike wasema najasa ghalidha na khafifa zote zishapatikana. Huyu mzee katili vipi huyu? Namwambia anifiche, nataka kuuawa, na walekeza amenificha. Sasa yule mmoja akamwambia wale wenzake, twendeni watu haribia wakati, yule mtoto akimbie bwana. Kama alikuwa amemficha atatuambia vipi yuko pale? Huyu ataka sisi tusimpa, tuwai twende. Wakaondoka. Yule mtoto akatoka akamwambia, baba wewe, babu vipi wewe? Mbona katili hivi? Akamwambia kwanza kuna mtu akajisafishe huko. Niondoke. Huu ukweli wangu ndio walokunusuru. Kule kuambia uko pale akili zao hazikubali, nitakuficha kisha niwalekeze. Ningewaambia hakuna, ungekufa wewe na mimi ningekosa kuni. Manake wangepiga moto hapa, kuni zangu zingeungua na wewe ndio wa kwanza ungetoka. Kwa hivyo ukweli hata ukauona una madhara, wewe jilazimishe kuwa mkweli katika jamii. Ndoa ikibebwa kiuongo uongo haifiki pahali, na furaha itakatika kwa sababu ya kukosekana ukweli. Jamani, ndoa lengo lake kubwa ni furaha, kwa sababu lengo la ndoa tumesema ni utulivu, na utulivu unawekwa na mambo mawili, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, pale patakapopatikana mapenzi na huruma. Na hizi vitu hivi viwili haviwezi kupatikana kama hakuna furaha katika ndoa. Ndoa yataka maneno mazuri, hata kama hatuna chochote katika nyumba yetu, lakini nyumba isikose furaha ya maneno mazuri, kwa sababu ndoa ikiwa na tabia mzuri inashinda ndoa yenye mali, kwa sababu mali yanaisha na tabia njema haimaliziki. Namalizia na kisa cha kuonyesha tabia njema au maneno mazuri hayaishi. Kuna mfalme mmoja alikuwa amechoka sana, akaamua akawaambia wale mawaziri wake, leo sitaki tena kipindi hiki kufanya kazi, nataka tutembee mitaani nione raia wangu hali zao, na mubebe pesa, yule atakayeniambia neno zuri basi nitamlipa dinari 400. Walipopiga kona tu wakamkuta mzee yuwapanda mti, ana mche wa zaituni. Yule mzee mfalme akashuka kwenye farasi wake akasangojea, akamuuliza mzee, wewe una miaka mingapi? Akamwambia 90. Ah, 90 eh. Na huu mti wa mzeituni mpaka kutoa matunda unachukua miaka mingapi? Amwambia 20. Ina maana kwako itafika 110. Hivi wadhania utaweza kula wewe mti huu? Asema babu zangu walipanda wajukuu tukala, na mimi napanda wajukuu zangu watafanya nini? Ah, mfalme asema mpe. Akapewa dinari 400. Babu akacheka sana. Mfalme akamwambia, mbona acheka, umenidanganya? Sasa sija kudanganya. Sasa mbona acheka? Asema babu zangu huvuna baada ya miaka 20, mimi napanda leo na nishavuna dinari 400 leo leo. Mfalme asema mpe. Akaongeza tena dinari 400. Mzee akacheka sana. Na sasa acheka nini? Amwambia babu zangu wavuna mwaka mara moja, mimi nishavuna mwaka mara ngapi? Mfalme asema mpe, alafu faghadara sarian, haraka akaondoka pale mahali. Mwaziri akamwambia mbona wakimbia? Akasema almalu yantahi walkalimatu tayyiba la tantahi, mali yaisha lakini maneno tamu. Basi jamani, tukikosa yote tusikose maneno tamu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.